Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu nataka kuongea hapa, hii pool tunapeleka kwa Waislamu. So mimi nauliza Waislamu, ndugu zangu, Waislamu yako, wewe Muislamu, Waislamu yako Muislamu, Waislamu yako bila unaishi kisheria Kiislamu au unaishi kitamanio au unaishi kwa akili yako? Kwa sababu Waislamu ukitaka kuishi lazima uishi Kiislamu, kisheria Kiislamu, au uishi kwa mafundisho ya Kiislamu, au uishi kwa mwelekeo ya Kiislamu. Hiyo ndio kitu tunasema, lazima uishi kwa maisha ya Kiislamu. Wewe Uislamu yako unaishi kivipi? Unaishi kisheria Kiislamu? Haya, vitu unafanya kisheria Kiislamu? Chakula unakula ni chakula Kiislamu? Ni halali ya Kiislamu? Kwa sababu gani unasema haya? Ili upate kufaulu Kiislamu. Huwezi niambia wewe ni Muislamu, mavazi yako si Uislamu. Huwezi niambia wewe ni Muislamu, kuongea kwako si Islamu. Huwezi niambia wewe ni Muislamu, kutembea kwako si Kiislamu. Huwezi niambia wewe ni Muislamu, wewe ni Muislamu, ndoa yako si Kiislamu. Huwezi niambia wewe ni Muislamu. Vitu unafanya si Uislamu. Please tuambieni ukweli. Uislamu iko na sheria yake ya kuishi na kufanya kila kitu. Kama unafanya vitu kutokana na matamanio yako, please wachana nayo. Usiseme wewe ni Muislamu, kwa sababu Uislamu si matamanio. Uislamu si matamanio. Uislamu si matamanio. Uislamu ni mafundisho ya Kiislamu. Uislamu ni Quran, ni hadithi, ni kiasi, ni Ijumaa. Hizo ndio vitabu za Kiislamu. Nasema hayo kwa sababu tumeona hapo kwa TikTok mtu anasema ni Muislamu, lakini angalia bila naongea, angalia mavazi yake, unashindwa ni Muislamu aina gani? Kuna vitu hata kama uko na rafiki yako, mtu akiongea ambao una guess ni Uislamu yako, toa opinion yako, au nyamaza, au kwa kimya, au toka pale. Umeona dini yako unakosoa heshima, uko right to move on. Pale umeona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosoa heshima, uko right to move on. Pale umeona Waislamu unakosoa heshima, uko right to move on. Usikae kwa hiyo kitu. Ndio maana anasema chunguza Uislamu yako ni kivipi? Wewe unaishi Uislamu gani? Watu nakaa kwa come and stay. Hiyo si Uislamu. Mpango wa kando si Uislamu. Boyfriend na girlfriend si Uislamu. Unasikia Muislamu pia anaongea body count. Ami amelala na wanaume wangapi, wanawake wangapi? Hiyo si Uislamu. Hiyo ni usharati kwa Uislamu. Unasikia Muislamu anatetea mtoto haramu, mtoto amepata nje ya ndoa. Hiyo sio Uislamu. Hata kama unatetea mbele ya rafiki yako, kufurahisha rafiki zako, kufurahisha ma WhatsApp group yako, kufurahisha ma TikTok members wako, hiyo sio Uislamu. Hakuna siku unakuja kutetea mtoto haramu. Hakuna siku unakuja kutetea zina. Hakuna siku unakuja kutetea boyfriend hapa na mpango wa kando na kama stay, alafu unajisema wewe ni Muislamu. Hizo ndio vitu nakwambia ujue wewe ni Muislamu gani. Yeah. Fanya vitu Kiislamu. Hatutaki kujua wewe ni Muislamu wa kusilimu, hatutaki kujua wewe ni Muislamu wa kuzaliwa, hatutaki kujua wewe ni Muislamu wa kuchongwa, hatutaki kujua wewe ni Muislamu wa kurokotwa, hatutaki kujua wewe ni Muislamu. Wewe kama already ushasema kalimatu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, wewe kila kitu utaishi hapa duniani Kiislamu. Mila yako kama na against Uislamu utawachana na mila yako. Mila yako kama unafuatana na Uislamu utafuata mila yako pia na Uislamu. Simple like that. Hatukuja hata kubembelezana hapa hapa TikTok tumeona watu Waislamu wanabembelezwa. Wataki kuambia Waislamu hii kitu unafanya ifai. Muislamu unavaa wig aje? Muislamu unavaa wig aje? Imesemekana uvae wig aje? Muislamu. Mwanamke imesemekana uvae wig aje? Muislamu umewambia wapi usuke pisi? Muislamu umewambia ukuje public kama uko nywele wazi. Umewambiwa na nani Muislamu? Muislamu unafunga kucha ndefu aje? Wewe Muislamu mwanaume na mwanamke aje? Yaani Muislamu kuna tatu.
Umekubalia mwanamke umekubalia kupaka ina, si kufuu tatu. Tatu ni kitu permanent ambayo itakikani. Muislamu mwanamke na mwanamume uko na tatu aje? Muislamu wewe umedungwa kipuli ndani ya ndimu yako. Muislamu umetoboa kitovu. Hiyo ni Uislamu gani? Muislamu umefunga mabling bling kwa kiuno. Wasichana wamefunga vitu kwa kiuno na mguu. Hiyo ni Uislamu gani? Wanawake, wanaume wamesuka nywele. Wewe ni Muislamu gani? Muislamu gani ametoboa masikio? Muislamu gani amevaa kipuli? Muislamu gani mwanaume amevaa kipuli? Muislamu gani? Wewe Muislamu unajiita Muislamu aina gani? Muislamu gani anaringa na mambo ya boyfriend na girlfriend? Muislamu gani? Muislamu gani ni gay? Wewe ni Muislamu gani? Muislamu gani ni lesbian? Wewe ni Muislamu gani? Muislamu gani ni LGBTQ? Wewe ni Muislamu gani? Muislamu gani ni shoga? Sio tujue Uislamu yako ni gani bwana. Usiharibie Uislamu jina kwa sababu vitu ya upuzi kama haya. Amua kukuwa Muislamu au amua kutumia akili yako. Uislamu si akili. Uislamu ni vitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukwe hiyo kitu unafanya umetoa wapi? Ukwe hiyo kitu unafanya nani alitenda? Kwa Uislamu, simple like that. Hiyo Uislamu hatuwezi kubembelezana hapa na ujinga ambao nyinyi mnafanya hapo kwa TikTok na watu wamewanyamazia. Yes, nitakuwa na wadress sana Waislamu, wacha upuzi. Kama ni Muislamu mwambie wewe ni Muislamu. Kama utakuwa Mkristo, kuwa Mkristo. Kama wewe ndio Muislamu peke yenu kwa familia yenu, fuata Uislamu. Acha kufuata mambo ya familia yenu au marafiki hapa. Muislamu anakuja live hapa amevaa ma mini skirt, amevaa long, amevaa wig, uso iko wazi, anajiita wewe ni Muislamu kwa sababu anaita Fatuma, anaitwa Ali, anaita Asha, anaita Khadija, anaitwa Abdalla, anaitwa Rashid. Hapana, usikuwe Uislamu jina, tutaki hizo Uislamu jina. Simple like that.